Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kutoka kwa Feisal Salum Abdallah Feitoto. Ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja, na kwa dhati nimeitumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa. Sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunjwa mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo CAS. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao umekuwa kimya na woga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipia gharama za kufungua jalada la kesi yangu ya CAS ili kupata haki yangu ya kuondoa Yanga yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu za taifa Tanzania na Zanzibar katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatuma Karume na wanasheria wengine watafanya kazi bure. Unaweza kulipia kwa lipa namba dash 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 hiyo Feisal Salum Abdallah hapo pichani, au kwa namba hii ya simu kwa Antigo. Tuhitaje namba au tuache nayo? Feisal Salum Abdallah, naomba unichangie.
Achanika nayo.
Tunataka tumsupport. Tutaje namba wana walipe.
Biashara za watu hizo. Biashara za watu hizo.
Haya, sawa. Kuna kulipa kwa kuskani hapa kupo. Sawa. Tunamchangia tu. Mimi nishatuma buku mbili hapa. Hiyo buku mbili tumejichanga changa na mama pale. Kulikuwa na tuchoroko hapo, nimeuza karobo na tumafuta futa. Nimepata kabuku mbili nimemtumia. Na ndo ninako hako sasa.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Kabuku mbili kanatosha. Utaniambia nini mjini? Waraka wa Feisal Salum huyo. Feisal Salum Abdallah. Tuanzie kwenye barua hiyo.
Hivi zile milioni 112 zimeisha?
Zile ambazo alikuwa anazirudisha.
Zimeisha.
Alizirudisha kwa wenye hela.
Zimeisha.
Alizirudisha kwa Yanga.
Kwa sababu Faisali ilikuwa ni kwamba kwa sababu barua yake ya kwanza na ukiangalia mkataba wake wa Faisali na klabu ya Yanga ilikuwa ni kwamba kuna vipengele ambavyo vinamruhusu kuweza kuvunja mkataba. Moja kati ya kipengele ambacho kilikuwa kwenye mkataba ilikuwa ni kwamba ukitaka kuvunja mkataba maana yake unarejesha kiasi cha shilingi milioni 112 kama sikosei. Lakini kwenye mkataba hapo nakutaka kwamba lazima kuwepo na makubaliano baina ya pande zote mbili, maana yake klabu ya Yanga na yeye mwenyewe Faisali. Hasa najiuliza swali la msingi, zile milioni 112 ambazo kipindi kile aliziingiza kwenye akaunti ya Yanga, baada ya Yanga kuweza kuziona kazirudisha, zimeisha?
Hizo milioni zimeshaisha.
Zimetumikaje?
Sasa kwani wewe helo unabaki nayo unakaa nayo tu?
Maana si hakuna kesi. Kwani wamesafiri kwenda wapi? Wamesafiri kwenda wapi?
Kuja nani TFF?
TFF kutoka wapi?
Zanzibar.
Haki ambayo anayoitaka yeye Faisali, kwanza yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kuweza kuitimiza hiyo haki, kwa sababu anazungumzia haki hali ya kwamba yeye mwenyewe haki hajaweza kuitimiza kwa mujibu wa mkataba wake ambao aliweza kusaini, kwa sababu sasa ni kwamba Faisali ana mkataba baina yake na klabu ya Yanga. Hasa hata kama kweli Yanga ni wabaya, jamani, TFF kweli wabaya? Yaani TFF ni wabaya? Yanga ndiyo mbaya, hatukatai. TFF nayo pia ni mbaya.
TFF naye ni mbaya ndio.
Ni mbaya.
Kwani hutaki kutoa haki?
Hivi kwani Faisali aliingia mkataba na TFF? Swali la msingi.
Aliingia na Yanga.
Aliingia mkataba TFF na Faisali? Swali inakuja kwamba hapana. Hakuingia mkataba TFF na Faisali. Aliingia mkataba ilikuwa ni Faisali na nani? Na klabu ya Yanga. Wai leo hii tunataka kuvunja mkataba tunaenda kwenye TFF. Kwa sababu gani? Njia rahisi. Kumbuka hata rais Engineer Saidi kwa siku za hivi karibuni amezungumzia swala zima la kuhusiana na Faisali, lakini sio yeye tu mwenyewe. Ukiangalia mwenyekiti wa klabu ya Yanga Patrick, lakini pia ukiangalia hata mwenyekiti, hata nani huyu, hata CEO wa klabu ya Yanga wamekuwa ni watu waungwana sana. Wanasema kwamba sisi Faisali hakuna anayemzuia kuja kwenye klabu ya Yanga kwa ajili ya kuweza kuzungumza, kwa sababu mkataba siku zote mkataba hakuna ambao Ambao hauvunjiki. Kila mkataba unavunjika, lakini kunakuwa na sababu za msingi za kuweza kuvunja mkataba. Na kwenye kuvunja mkataba maana yake lazima kuwepo na makubaliano baina ya pande zote mbili, kwa sababu kumbuka Feisal yuko chini ya taasisi ya klabu ya Yanga. Hasa maana yake kama akihitaji kuvunja mkataba, maana yake ni lazima aweze kuzungumza na uongozi wa klabu ya Yanga. Wenye kuridhia kuweza kumwachia ni klabu ya Yanga, kwa sababu kumbuka hata hao kipindi kile Feisal wanamhitaji, walizungumza naye, wakubaliana. Na hicho kiasi ambacho anachokitumikia cha milioni 4, of course alikubaliana, kipo kwa mujibu wa mkataba. Kwa hiyo kama yeye alikuwa anahitaji haki, yeye ndo angekuwa mtu wa kwanza kuweza kuitimiza haki kwa mujibu wa mkataba ambao uliingia na klabu ya Yanga. Lakini leo hii anazungumza kwamba nahitaji niweze kuchangishiwa, nichangiwe pesa kwa ajili ya kuweza kuendelea mbele kwenye mahakama ya CAS, mahakama ya soka. Lakini bado na hao CAS, majibu ambayo yatakaweza kutolewa ni sawa na yale ambayo yameweza kutolewa kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kupitia shirikisho la kabumbu Tanzania TFF, kwa sababu mwenye haki ya kuweza ku negotiate mkataba ni klabu ya Yanga, ndiye ambaye ana haki, na kama kuna timu ambayo inamhitaji haina budi kwenda kwenye uongozi wa klabu ya Yanga kwa ajili ya kwenda kuzungumza huduma ya kumhitaji Feisal. Hata yeye mwenyewe Feisal milango iko wazi, aliambiwa kwamba karibu kijana, tunakukaribisha, njoo tuzungumze. Unahitaji kuondoka, njoo tuzungumze, kwa sababu hakuna anayekuzuia. Na sasa hivi biashara ipo kwenye soka, ama soka sasa hivi ni biashara.
Sawa, nikuulize swali Dan.
Karibu.
Kama umewahi kufuatilia matukio yote ya Feisal Salum Abdallah na Yanga ikaribia kucheza mchezo mkubwa, utakuwa na jibu sahihi kwamba kila Yanga ikaribia kucheza mchezo mkubwa na timu yoyote kubwa, lazima Feisal anaibuka. Hivyo ushawahi kuliwaza hilo ni kwa nini? Angalia kwenye game ya ilikuwa ni dabi ya Kariakoo, naona ya dabi ya Simba.
Dabi ya Simba.
Baada tu ya kwamba kama kesho kuna dabi, si ndio? Feisal akaibuka TFF, anataka kwamba mawakili mje ili kusudi munanili kuna kesi, naona na wahitaji mje mna kesi.
Kuna kesi, kuna shughuli inaendelea.
Naona nje na hiyo kuna mechi ya Marumo Gallants, si ndio? Marumo Gallants mechi inakuja kuchezeka Dar es Salaam hapa, Feisal akaibuka tena na mawakili wake wakaenda TFF. Naona kulikuwa na mechi tena ya kabla ya Marumo Gallants, kulikuwa na mechi nyingine tena, sawa? Mechi kubwa kubwa, si ndio? Kuna mechi kama tano hivi kubwa kubwa ambazo ikitokea kwamba leo kuna game Yanga anacheza.
Kulikuwa na mechi ya Dodoma Jiji, kama sikosei, Dodoma Jiji.
Kulikuwa na mechi yes, ya kukabidhiwa ubingwa.
Kabisa.
Naona ya kwamba Yanga awe bingwa.
Awe bingwa.
Naona kama leo game inaenda kuchezeka, Feisal akaibuka TFF, naona? Yote ni kujaribu kutengeneza tension. Kama umekuwa makini kufuatia huu mchezo, yaani kama umekuwa makini kufuatia huu mchezo utaelewa. Ila kama hujawa makini utaona kama Feisal yuko sahihi. Ila ukiwa na thinking capacity beyond the yani mbele, yani nyuma ya macho ambayo tunayaona sisi, mgongoni kuna nini?
Yeah, yes.
Utajua kwamba hapa kuna kamchezo kazuri tu kanachezeka. Yani inachezwa akili ya mtu.
Hasa issue ya Feisal na klabu ya Yanga, of course ukija ukiangalia imekaa kisheria sana, imekaa kisheria sana. Lakini bado majaribu kuzungumzia swala moja la kwamba ni kwa nini kila itakapokaribia mechi ambayo ni ya muhimu klabu ya Yanga kunakuwa na dosari kama hizo. Ni kweli. Na moja kati ya kitu ambacho Yanga sasa hivi ameweza kujiandaa ni hicho kwamba katika mchezo wake wa Jumapili afanye vizuri. Lakini inakuja jambo ambalo watu from nowhere kwamba watu sasa hivi taifa kwa ujumla, wapenzi wa klabu ya Yanga, wanachama klabu ya Yanga, lakini pia hata wananchi wa Tanzania, ukiachilia wananchi, hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na uongozi wake ambao uko chini yake, ni watu ambao wameonyesha waziwazi kuiunga klabu ya Yanga baada ya kuweza kufika katika hatua ya fainali ya kombe ya shirikisho kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Bado tuna siku moja, siku ya pili tuna game. Tena game ya muhimu kabisa, kwa sababu manake Yanga atakapochukua ubingwa, sio kwamba Yanga ndiye amechukua ubingwa, lakini heshima inarudi kwa taifa la Tanzania. Of course Feisal kwa mtu wa kawaida huwezi kumlaumu. Yaani kwa mtu wa kawaida huwezi kumlaumu kwa sababu naye pia anataka haki yake ambayo yeye anaona kwamba TFF hawajamtendea haki, klabu ya Yanga hajamtendea haki, na ndio maana amekuja kwa wananchi, anaomba achangiwe kiasi cha fedha ambacho ataweza kupatikana basi kumwezesha kuelekea CAS katika mahakama ya soka, ambapo yeye anaona kwa akili yake kwamba ataenda kupata haki yake ya msingi ambayo huko ameikosa TFF, ameikosa Yanga. Lakini sasa swali la msingi ni kwamba sawa, utaenda kule, lakini pia nao CAS watakurudisha kwamba sisi mkataba kimsingi hatuna, kwa sababu issue ambayo itakayomanta pale ni kwamba ni kwa mujibu wa mkataba ambao uliosaini na klabu ya Yanga unaenda mpaka mwaka gani? 2024 mwezi Mei tarehe 30. Kama kungekuwa na common reason, yani ambazo yani ni sababu ambazo za msingi, kwa mfano hajalipa mishahara miezi mitatu, Of course angeweza kuvunja mkataba, lakini lengo langu ni kucheza kwenye timu hiyo. Misimu miwili sijapata nafasi ya kuweza kucheza, naanzia benchi. Na mimi ni binadamu, lakini pia nahitaji niweze kucheza, kutangaza kipaji changu. Ukija ukiangalia kwa upande wa klabu ya Yanga na Feisal, Feisal alikuwa ni first 11, alikuwa anapata nafasi ya kucheza kwenye klabu ya Yanga, kwenye timu ya taifa. Lakini ukitoka hapo, ni siku gani ambapo ulisikia kwamba klabu ya Yanga haijamtimizia haki yake ya msingi Feisal kama mshahara? Mwenye mamlaka ambaye atabakia kuweza kuvunja mkataba ni klabu ya Yanga. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni lazima kuwepo na makubaliano baina ya pande zote mbili kwamba Yanga analidhia ama haridhii. Analidhia ndio, kwa kiasi gani? Thamani ya mkataba ni kiasi gani? Kwa sababu thamani ya mkataba tunaangalia kuna vitu vingi sana kwamba mkataba wenyewe ni wa muda gani? Kwa sababu hapo kuja ukiangalia Feisal, maana yake mkataba wake ulikuwa ni mwaka mmoja kama vile na nusu ambao ulikuwa umebakia. Position anayocheza kwenye timu, nafasi anayocheza.
Ehe.
Ukitoka hapo angalia kiwango cha mchezaji husika. Hasa manake hapo mnakaa Feisal na Yanga, ama uongozi wa Feisal na klabu ya Yanga ndio ambao sasa ndio wanakaa kwa ajili ya kuweza kubageni kwamba kwenye mkataba huu ambao umebakia tunafanya A, B, C kuhakikisha kwamba tunaweza kuvunja mkataba. Kwa hiyo manake hapa ni lazima kuwepo na makubaliano baina ya pande zote mbili, klabu ya Yanga na Feisal. Kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi kwa mujibu wa mkataba, mmiliki halali wa mchezaji Feisal ni klabu ya Yanga, sio mwingine.
Mwinyi Zahera, kipindi hicho kocha wa Dar es Salaam Young Africans, anasema kwamba kipindi wanaenda kucheza na USM Alger, si ndio? Wanasema kwamba na kipindi naifundisha Yanga hali kiuchumi ilikuwa mbaya sana. Tulienda kucheza na USM Alger na wachezaji 13 tu, hatukusafiri na mshambuliaji hata mmoja. Baadhi ya wachezaji waligoma kusafiri na timu wakishinikiza kudai malimbikizo ya mshahara. Yaani yeye alipouliza kuhusu swala la pesa akajibu tu hivyo kwamba kuna mimi nakumbuka, yani kumbukumbu ambayo niko nayo ni hiyo kwamba wachezaji walikuwa na malimbikizo ya mshahara, kwa hiyo hatukwenda nao kwenye game ya USM Alger. Game ya USM Alger.